Mtazamaji wa EATV, karibu katika Sport Update. Mimi naitwa Mo Hussein na leo taarifa zetu zinajikita ama zinatoka kwenye bodi ya ligi kuu soka Tanzania bara TPLB. Taarifa kwa vyombo vya habari. Bodi ya ligi kuu Tanzania TPLB inawataarifu kuwa timu zote zinazoshiriki ligi kuu ya NBC msimu wa mwaka 2022-2023 zitacheza michezo yao ya mwisho mzunguko wa 30 Juni 9 mwaka 2023 ili kutoa nafasi kwa klabu ya Young Africans kucheza michezo yake miwili ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika Mei 28 na Juni 3 mwaka 2023 dhidi ya klabu ya USM Alger ya nchini Algeria. Kwa mujibu wa ratiba ya ligi kuu ya NBC iliyotumwa kwa klabu hivi karibuni na kutangazwa kwa umma jana, michezo ya mwisho kwa klabu zote ukiondoa mchezo wa Tanzania Prisons na Young Africans ilipangwa kufanyika Mei 28 mwaka 2023, lakini bodi imelazimika kufanya mabadiliko hayo baada ya majadiliano ya ndani yaliyojikita katika kuhakikisha uwepo wa haki na usawa michezoni kwa kuondoa mazingira yanayoweza kuchangia upangaji wa matokeo katika michezo hiyo. Mabadiliko hayo yanakwenda sambamba na mabadiliko ya tarehe ya michezo ya mzunguko wa 29 ambapo sasa timu zote zitacheza Juni 6 mwaka 2023. Bodi inatambua kuwa klabu zilianza kufanya maandalizi ya michezo hiyo kwa tarehe zilizotangazwa awali, na kwa masikitiko inafahamu kuwa mabadiliko hayo yanaweza kuathiri maandalizi hayo kwa namna moja ama nyingine. Hata hivyo, bodi inapenda kuufahamisha umma kuwa imelazimika kufanya mabadiliko hayo kwa maslahi mapana ya ligi na mpira wetu kwa ujumla. Bodi inazitakia klabu zote maandalizi mema ya michezo iliyosalia na kila laheri katika kukamilisha msimu wa mwaka 2022-2023. Imetolewa na Idara ya Habari na Mawasiliano, Bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPLB, Mei 21 mwaka 2023. Kwa mengi na mengine zaidi, endelea kutufuatilia EATV kwa upande wa YouTube, lakini vile vile katika mitandao yote ya kijamii.